What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, I'm here in Mabanga. I've just come. I've decided that as much as we are grieving, but at least I come here. My team, we have been doing finishing of this house, and it is the last day kwa fundi wa rangi, atakuwa anatoka leo. So I have decided that I come here so that I at least nione tu ile kazi yenye alikuwa anafanya, nisikae nyumbani nikakuja hapa nipate maajabu. So we have come here, and maybe also let me take this opportunity to thank those of you who are coming in to support us financially. I have received a number of subscribers, hata wengine sijawahi wafanyia kazi, but I have seen their contribution, forwarding them to me. Though maybe those who need to at least support us, my manager Rogers Shisia, jina yake inaitwa Rogers Shisia, is the one who is in charge. Maybe atawaambia tu namba yake in the course, or namba yake inaweza hata angalia hapa niwaambie tu so that you can forward. Yeye ndiye amesimamia hiyo maneno, na those who are coming in wanajaribu kusaidia. Hiyo namba tena imepotea, hebu nione zero, simu nayo inakuanga hivyo. Haya, here we go. Namba yake ni 07 03 93 74 40, 07 03 93 74 40. Yeye ndio amesimamia kwa wale wenye wanarusha kakitu, though even those sending to me huwa namforwardia tu, kwa sababu unajua wakati mwingine mambo kama hiyo ikitokea si yako tu wewe peke yako, sawa sawa. Kuna wale watakuja, at least msimame pamoja kuhakikisha safari imekuwa mzuri. Maybe that aside, as we are grieving but we have work. Kuna kazi ilikuwa inaendelea hapa kuhakikisha tu kazi ya yenye nilipewa inaendelea vizuri. Even if I'm grieving, but at the end of the day maisha lazima iendelee pande ingine. So we are here, I'm here to inspect this work. Imebakisha tu kusafisha nyumba, alafu plumber was to come in yesterday, but I was too engaged to a point that I didn't facilitate as I always do to ensure that amekuja kufunga hizo toilets, but he will be coming I think tomorrow. Sawa sawa. Bungoma ni nyumbani, niwapatie tour. I want to see this amazing house. This house has really changed. It's a 3-bedroom house, and if you ask me, up to now, I'm sure my client has used over 6 million. I know someone will be asking me why or how, but I think once we are done, but siko sure kama nitapata kama nyumba hawajaingia, but I'm sure tukiweza pata opportunity ya ku do another video, to do another video, kwa sababu my client told me that wazazi watakuwa wanaingia. Mama yetu amepata nafuu kidogo na atakuwa akitoka Nairobi akirudi nyumbani atakuwa anaingia hapa direct. So if I will happen to get another chance, maybe I'll give breakdown of the cost of this house, niwapatie mawe ili cost pesa ngapi, nini ngapi. But also in good faith we can try and at least combine some of the videos that we have done during the journey of this house, or building this house, so that people can understand why is it 6 million. Na watu wa Maisonette wanasema 6 million pia. Watu Maisonette hawakuangi honest, kwa sababu Maisonette kukoroga tu hiyo slab peke yake inachukuanga mita. That aside, come with me, let me walk around. I show you the house. This is our house. This is the front face. Our grills zimewekwa rangi vizuri. Not sure if you are seeing it well. Yes, let me walk around niwaonyeshe tu nyumba yetu. Tuliweka tiles hapa nje. Nyumba ndio hiyo. Itakuwa tunafanya, kuna tu siku sasa inafaa tena nichukue niseme siku ya cleaning. Tutakuja na ile chemical tuoshe tiles vizuri, tuoshe kila kitu vizuri, alafu nyumba yetu ikuwe sambamba. Safari ya ujenzi iko na changamoto mingi yenye our client here hata mwenyewe alikuwa anashangaa, kunaendaje? Ukiangalia grill yetu ya nyuma ndio hiyo. So we have not done outside. I think we will be doing that later, but sasa kazi imebaki.
Ni ile tu cabinets ndio expensive, but huku nje unajua ni mawe transil. Hii transil ya hii itakula kienda sana maybe in 20K material cost. Alafu tuweke pale juu rangi ya rough and tough, tuweke kale ka ceiling, alafu maybe kumalizia tile. So kazi inabaki nje si ngumu kama ya ndani. Ndani iko na changamoto. So I want to go in niwaonyeshe tu safari yenye tumekuwa tukipitia hapa. Our house is here, as you can see. It is one of the best houses that we have done. I want to give you a tour. I know the inside of this house is going to shock you kwa sababu nyumba ni kubwa. Look at our entrance. We have our entrance coming here. The color on this time, we have gone with soft white, as you can see. Our ceiling is plain, as you can see. Then tiles zimewekwa hapa chini. This is our veranda. I'm praying to God. It's just that I'm busy, but ile siku I'm held up kidogo saa hii. But ile siku hii nyumba inafanyiwa cleaning, ningependa sana nipatie watu chance ya kuona hii nyumba kama imesafishwa so that you see how beautiful it is. But this is our veranda, very nice. Open, we don't have glasses here, so when you are here, fresh air. And I always tell people finishing changes the house, but it's expensive, si mchezo. Sawa sawa. Then that is our house, very amazing. Iko sawa sawa. Ukiangalia, I tell you this house is nice. Kuna mlango hapa, sijui kama hii imekauka. Mlango yetu ndio hiyo, niwaonyeshe tu. This is our door. As you can see, iko sambamba pia, shapakwa rangi. Let's come in. We have, look at this sitting room, very amazing. Yeah, kubwa kubwa vizuri. By the way, now even stima has been connected. Ni venye ni kama imepotea, I think. Stima imepotea, but ilikuwa area before tufike. Look at this, that sitting room is amazing. Very amazing. I thank God for this client. He has given me opportunity to build this house up to this point. Ni usafi tu, na usafi tutakuwa tunaifanya. But I thank him as he has trusted me, given me opportunity to work on this house from foundation to wall plate. Sahii tunaangalia mambo ya finishing ndio hii. Look at our sitting room, very amazing. And then tuko na ceiling also very amazing, well done as you can see. I know something else. Our client hapa ni ule jamaa huwa tunasema jamaa wa kujiamini. Also let me take opportunity to thank him. He has stepped in at least to support me on this journey, the journey that I'm walking now. Look, we have wall-to-wall cameras in the sitting room. I mean wall to wall, sorry. Kichwa sasa iko mbaya nayo. Yaani usivurute. Hapa tuko na wall to wall curtains. Unaona curtain rods zimeshakuwa fitted. The cost of these curtain rods, the entire house will shock you. Hapa najua finishing touch-ups sasa zinaendelea na kuwa nafaa wapake hapo, but wall to wall ndio hizo zimekuwa installed vizuri. Curtains sasa tu ndio tena tutakuwa tunafikiria mambo yake. Now the cost of curtains will again shock my client. I don't want to talk about it now. Sitaki pia kuwa discouraged, but so far what he has done is really amazing. Nyumba imefika hiki kiwango, I tell you, hii si mchezo. One thing that people are asking, and I will let them know, is which hii rangi ni rangi gani? Nikienda kwa duka nasema aje? Hii inaitwa soft white. Mzee wetu ako hapa, aende amfanye hiyo kazi. This is the dining. So from the sitting room, that's our sitting room. Tuko na mlango wetu hapa. As I earlier told you, unaweka translucent. Hii nayo ni ya nini?
You got it clear or the white, grey and white. The paint is grey and white.
I mean imekauka.
Yes.
Oh, nataka kuonyesha watu grill yetu. I introduced this grill here. Initially my client was not of the idea, but I felt like introducing that inasaidia kidogo pia. Unaweza amua, even you can control some things in your house. Sawa sawa. So this is our gypsum in this dining. This is our dining. That is our kitchen. Very amazing.
Mambo ndio hiyo namna hiyo, na vioo zilishawekwa nyumba yote. And then you come on this side, tuko na dining ndio hii. Then I turn here niwapatie ile kitu inaitwa look at this. This is our kitchen. Our kitchen, we have not done cabinetry, but I'm sure we'll be doing because client anajiamini kidogo, kwa sababu unamwambia, anasema acha nifikirie, anaangalia, and as we go we try tunaweka. Ukiangalia nyumba yetu ndio hiyo hapo, iko sambamba, iko sawa. Our kitchen is standing out. And by the way, those who started with us, I know you are out there and you are saying like, "Isaac, kwa nini upatie mtu bedroom inatoshana, I mean kitchen inatoshana hivyo?" Because our mama, we told her that we are going to give you this amazing sitting room. Sitting room nayo nilipeana hapa kubwa. And I know people are asking for the plan. Hiyo plan sisi hatuna. Plan hapa ilikuwa mimi na mafundi. Tulikuwa tunashika hapa na pale na pale. And then dining tukaweka good size, a big table itatoshea hapa. And then tukakuja hapa, we have our serving top. Let me start with that. You can see our serving top is here. And then tuko na jikoni yetu. Hii ndio ile jikoni ilikuwa kubwa, na unaona cabinets hazijawekwa. Cabinets zikiwekwa, now you will see hii jikoni si ndogo, si kubwa venye mlikuwa mnasema. And aisle imeingia vizuri, and then the wall unaona rangi imeshaingia. Cabinets zikikuja itakuwa mauano, itakuwa very different story. We introduced this door as I have indicated kuleta ka privacy kidogo, kuleta pia ka utamu fulani, because badala ya kuacha tu hapa ikiwa open, at least you have a door yenye unafungua alafu unaingia hapa. We have our corridor here. Look at that corridor, iko sambamba. Sijui kwa nini stima imenikosea, at least muone pia gypsum yetu hapa, but ni mambo ya God. Sometimes God always have a reason. Hata inaweza rudi tu kama bado tunaendelea, but gypsum iliingia vizuri. You come on this side, we have our kitchen. Also it stood out. Look at this kitchen, iko sambamba. We gave all provisions, tulipeana provisions zote. Ukiangalia hapa, hii ndio sijui mbona imetoka, but inafaa irudishwe ifungwe. I think I will be calling my nini to come in. But this is our kitchen. The best part of this house, and I will say this without fear of contradiction, it is that sitting room. Look at that sitting room, how big it is. You know, the beauty of any sitting room ni kuwa kubwa, si kitu kamejifinya tukiwa na wageni wanaanza kubabaika. And then this place, considering that I'm a Luhya man, I like eating. So kitchen, I also give it priority. Ukiangalia hapa, and then tiles zimewekwa, cabinets zikishaingia, this kitchen will be top. Itakuwa top sana. Sawa sawa. The doors, you can look at our doors. Maybe let me explain something that I was saying in previous video, that kuna hizi vitu tunakuja tunaweka. Unaona tumeweka na tumepaka rangi yetu mahogany, tukapaka nini inaitwa aje hii nini?
Yes,
Hii kitu inauanga kunguni, hii inaitwa
yeah.
hii kitu umepaka juu, varnish. Tukaweka stain, tukapaka varnish just to ensure that the doors, these doors ungeziangalia mwanzo zilikuwa tofauti na hazikukuwa hivi. So tumepaka nini ndio zikakuwa uniform zote. Acha nisongeshe hapa tutu vitu tuko hapa. Let me show you the door because it's also important people get to understand some of the things that I always say. Waonyeshe tu locks ndio hizo zimeingia vizuri. Let me stand here waonyeshe. You look at that door, you will learn one thing. Wacha nitaonyesha na huko, but utagundua tumeweka arch strips na nini. Let me go to the master bedroom and maybe we'll call it a day. But before I go into master bedroom, we have our laundry here. Our laundry, unajua mimi napenda white, so mimi lazima ninge maintain mahali white yenye naweza kuja na najulikana hizo alikuwa hapa. This is what I like, white. Mimi napenda sana. Look at our doors. Unaona sasa imewekwa hiyo corner strip, unaona inaingia vizuri.
And this is done only with a person who understands ati inaukuanga aje. Sasa wewe unaona, wewe unaenda unachukua mtu yeyote, unaanza kutamani milango zangu, sisi tunakuwekea. Client hapa alicooperate, but tunakuanga expensive. Tulichukua sijui 30K. Hutu tu vitu mnaona kuweka kwa mlango huku na huku. So unaweka this side like, ukiangalia hapa sijui mlango gani mnaweza ona vizuri, but this one ukiangalia unaona hii kona tumefunga vizuri, alafu huku pia unaona huku imewekwa arch strip. Unaona arch strip imeingia vizuri. Sasa inafunika ukuta yetu. Acha nifunge mlango. Na niko kwa master bedroom, usisahau. Sawa. Mlango yetu ndio hiyo. Our door is there. Very amazing. Look at it. Yeah. And then we welcome you to our nice master bedroom here. Na tunaingia hivi. So client atakuwa ananunua taa, electrician anakuja fit hapa because it had plain. Hii haina option ya mataa kama huko. Huko ndio mataa ziko, but sockets tumeweka vizuri, ukiziangalia tushaweka. After skimming sasa hizo sockets zikakuja zikaekwa na ikafunikwa vizuri. Look at it. This is our one and only master bedroom washroom. Very amazing, well done. Ukiangalia kutoka chini tukienda juu ilifanyika vizuri. Ukiangalia hapo, angalia fila venye imepakwa. The reason why I always like hizi beds zetu ni unaona hiyo finishing venye imefanyika. Tule twa plastic huwa tunanyima mtu starehe fulani ya kuleta hizo finishing in case it's required. And inside our washroom, very amazing. Look at that door. Hii mlango haikuwa hii rangi, but tumepaka rangi, na hizi frames pia zikuwa hiyo rangi, but we have tried to ensure that we change everything. Our toilets are here, they will be fitted most likely tomorrow. From tomorrow I will be talking to my client just to know yeye angependa aje. Madirisha zetu nazo ndio hizo tumepaka nini, vioo zimewekwa. Our house, I will say it is almost ready. Iko ready. Sasa hata maadhe akitoka kule kama kufiti hiyo choni vitu za hours. So lakini nikiambiwa nakuja kesho, mimi nakimbia hapa na naambia jamaa wangu, enda uniangalilie, uangalie hiyo maneno iko namna gani, utengeneze, fix. Sawa sawa. Yes, there we go. We have our bedroom here, curtain rods fitted. We have fitted curtain rods already. Sasa hii nyumba ni curtain inangoja tu, alafu client aanze kuishi maisha ile maisha kwa Kiluhya tunaitanga maisha London. Look at that too. Please, when you are working on these things, always ensure that you work with a person who understands how it's supposed to be done. Naona milango zetu venye zimefungwa vizuri sasa. Corner strip ndio hii, alafu huku kwingine, huku kwingine. And I was explaining earlier, sasa hivi mnaweza iona live, ndio hii huku. And then we have our washroom here. This is our common washroom. It is here, also amazing finishing done. Hii ni entrance iliyoko hapa. Sasa iko namna hiyo. And then on this side we have this sitting room, I mean this bedroom too. Very spacious of course. Wale wanapiganga simu, Isaac, nataka nyumba naweza weka two beds. Here it is. Naweka kitanda moja hapa, ingine pale, na unaweka wardrobe. Charging huwa na ensure nawekea client mambo yake inakuwa sawa sawa. Our house is amazing. Look at it. Very amazing. I tell you, this house in Mabanga is going to stand out. Iko sawa sawa, iko sambamba. Ukiangalia milango, varnish tumeweka vizuri. Na hizi vitu ni ujuzi. Wakati mwingine pia watu wanapaswa waelewe, si ni ujuzi tu inakuwa involved, alafu na pia apart from ujuzi, you also need someone who can foresee and see itakuwa namna gani. Unaona hata hii tumewekea hii hapa iko na nini. So akiamua kuweka hapa hata blender, una boil juice ukikunywa, wewe mambo yako ndio hiyo. Our sink is here as you can see. Na hizi ni vitu zinakula pesa, na si jokes, hizi ni vitu zinakula pesa. Someone was asking me, at what point of time do you install your sink? Let me state it categorically. After, during tiling, tukifika kufit hizi granite, that is the time unaweka sink. Wacha kukua na hii mchezo ya kutaka ati unataka kusave Mafundi wa plaster wanakuambia tutakuwekea sink. Hapana, mafundi wa tile, kwa sababu acha niwaonyeshe venye inaingia. Unaona venye inaingia? Ina flash na hiyo nini so that maji pia isikuwe shida. Sawa sawa. So you people need to start understanding a point that hii inakuwa fitted wakati wa huyu mtu akiweka hii ndio anachonga kila kitu kuhakikisha inaingiana vizuri. We have our rear door here. Very amazing. Ukiwa umechoka hapo ndani unatoka hapa nje unatulia. We have a washroom here outside there. Outside washroom. It's there. Very amazing. So ukitoka unatulia hapa, unakuja unakaa, unaona dunia. Mambo yako inakuwa bule, mambo inakuwa sawa sawa. Meanwhile, that is the work that we have been doing here in Mabanga. It has been a very nice journey. It has been a journey that I will say it's worth it, as much as our clients spend money. Unajua, I said 6 million when I started, and I know someone somewhere may not understand. But kuchoma hizo madirisha, kuchoma hizo grills, kujenga hii nyumba, kujenga na zile maclient alijenga nazo, kuja ufanye plastering, ufanye nini? It's not a child's play. Kufikia hapo ndugu zangu, mimi nasema asanteni sana. Mimi nasema Mungu awabariki. It's because of you that I am here today. I can at least showcase this. Ni wajaribu tu kuwaonyesha ile kazi tumekuwa tukifanya. As much as I'm grieving, but I said I should spend a minute or two just to come and see. This is a journey that we have walked for some months now, and today here we are. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu. Thank you so much. God bless you. God bless your families. Tena kwa confirmia kama stima imerudi, bado haijarudi. Stima imeenda. Hawa watu wa Kenya Power nao wanakuanga very funny. Well, if you are thinking about wall to wall curtain, expect this and expect the costings. Hizo vitu peke yake 50,000 inaisha tu ukiona. Sijui mara curtain rod, alafu hizo accessories zikianza kutajwa unaogopa. Kufikia hapo nasema asanteni sana, Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu.